Mtazamaji wa channel YouTube ya kwake Veronica Kimondo, nipo naye hapa ndani ya studio kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na wimbo huu unahusia kwa mbali Hongera. Wimbo huu Hongera, sijui ana malengo gani hasa Veronica Kimondo. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Tunasikia Hongera kwa mbali.
Ndiyo.
Wimbo huu una lengo gani hasa umeutunga Hongera?
Kwanza nikupe hongera hata wewe mwenyewe mtangazaji Musa Ibrahimu.
Naam.
Wimbo huu unaashiria unaleta ujumbe wa hongera, kumpa hongera kila mmoja, lakini zaidi nimelenga kwenye suala la kuwapa hongera wanawake kwa sababu Mungu amewapa heshima kupitia Bikira Mariamu, hasa tunapoelekea kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo umo ndani kwenye wimbo nimeelezea jinsi ambavyo mwanamke amebarikiwa, amepata heshima kupitia Mariamu ambaye alizaliwa kutoka kwenye tumbo la Mariamu.
Kazi hii ni mpya kabisa. Je, video yake ipo mtaani au bado?
Video iko tayari na tayari nimekwisha kuiachilia kwenye chaneli yangu ya YouTube ya Veronica Kimondo, na ni video nzuri sana.
Watu wataipataje ambao wanakutazama hivi sasa kupitia chaneli yako ya Veronica Kimondo?
Ukiandika tu Veronica Kimondo unakutana tu na kazi zangu, zipo nyingi tu za kutosha, pamoja na wimbo wangu huu mpya ambao ni shamla shamla kabisa kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu, na lakini si kwa sikukuu tu, lakini ni wimbo ambao una uwezo wa kuendelea kudumu kwa sababu kila siku mwanamke yupo, lakini si kwamba utaimbwa kwa Krismasi tu peke yake. Kokote utakapoishi, kokote utakapokaa mtaani, ukimwona mwanamke amepata heshima ni kupitia chanzo kile ambacho Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wa maisha yetu alizaliwa kupitia Mariamu.
Pamoja na changamoto nyingi ambazo umekutana nazo katika kuandaa ujumbe huu mzuri kabisa wa hongera kwa mwanamke, nini neno lako kwa mwimbaji ambaye anachipukia hivi sasa kupitia huduma hii ya uimbaji?
Jambo kubwa la kumwambia cha msingi kwamba mwimbaji ambaye anashikia, ambaye anaanza, anachotakiwa kukifanya sana ni kuendelea kuangalia huduma yake na zaidi kumtaka Mungu sana kwa nguvu zote na kutafuta kibali kutoka kwa Mungu. Asikimbilie kutafuta kibali kwa wanadamu, kwa sababu watamvunja moyo, watamkatisha tamaa, wengine watamwambia hawezi, lakini muwezeshaji anayetuwezesha ni Mungu wetu pekee ambaye anatupigania kila inapoitwa leo.
Tunawezaje kukupata sasa Veronica Kimondo? Tutakupataje sehemu yote ambayo unakualika kwenye mikutano, semina, makongamano mbalimbali hapa nchini?
Mimi nafasi ya kupatikana napatikana kwa sasa ninaishi Dar es Salaam. Na namna ya kunipata hata kama nahitajika labda mkoani, labda kama ni mikoa ya Tanzania, kama ni nchi za nje, napatikana kwa namba yangu ya simu 0757 880 189, 0757 880 189. Lakini pia ukiingia kwenye chaneli yangu ya YouTube ukaandika Veronica Kimondo, utakuta namba zangu za simu ziko pale na atakuwa amenipata na ataweza kunialika, basi na huduma nitakwenda nitafanya.
Wow!
Tumepata mfariji, tumepata Emmanuel.
Ni kazi mpya kabisa ya kwake Veronica Kimondo. Hongera, hongera mwanamama, hongera mwanamke kwa hatua nzuri kabisa, na sana sana anampa heko mwanamke ambaye amemleta Yesu ulimwenguni, Mariam. Sema hongera Veronica Kimondo pale YouTube, subscribe, like, share, comment uweze kubarikiwa zaidi. Acha tuseme hongera.
Tumepata ukombozi, tumepata amani.
Kivuruge.
Ah, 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 ah.
Asante.
Minyi tate.